Baada ya wanafamilia na pia Pastor Rose akaweza kufunguka kuhusiana na familia kuweza kumtukana kwenye mitandao ya kijamii. Inaelezwa kwamba huyu anaenda kwa jina la Nick Shaboka ama Apostle, huyu ni Apostle, ni kwamba ameweza kujibu hayo yanayoendelea. Alichokifanya yeye akufanya vitu vingi sana, akaandika ibada imeanza huku watu wa Mungu. Hii ni video ambayo aliiposti kupitia peji yake ya Instagram akiwa ndani ya gari akiwa ameweka wei kichwani. Ni vitu ambavyo alikuwa yani ni video ambayo alikuwa ameiweka huku akiwahimiza watu kwamba ibada inataka kuanza. Mmoja akasema kwamba ana kapete kake kandoa, mashallah, maanake bado hajavua. Mmoja akasema kwamba umekaa kitapeli we, mapenzi kabisa mtumishi, au sio? Haujakosea, huyo baba anajua mkewe anampenda sana bwana, na watoto wa nje ya ndoa kabla hajaoana, na mmoja mtoto wake amezaa na mwimbaji wa nyimbo za Injili, yes, Angel Bernard. Kumbe kabla hajamuoa sasa ulitaka anafanyaje? Mwingine akaandika dunia omba uzima tu, mwingine mwachie Mungu. Kwa kweli Mungu atashughulikia mangapi bana, mengine maliza mwenyewe. Ila mtumishi umekuwa wa mwaka wa mbele sana. Amekuwa mwaka wa mbele. Mwingine akasema kwamba so huyu ni baba wa kiroho kwa mtu, wacheni tu tubaki huko KKKT, huwezi kuta wachungaji wetu wakijisnap kwa staili hizi aisee. Ya, kwa sababu vitu kama hivyo havitakiwi kabisa. Apostle nakupigia upokei. Mmoja akasema nipo Marekani. Mwingine akasema kwamba sio Burundi. Mwingine akaandika kwamba mbona kama umechanganyikiwa, akimwambia hivyo mtumishi kavurugwa. Mwingine akasema Apostle umeifanya nicheke. Mwingine akasema kwamba da, kuna watu wanakutegemea kama baba yao wa kiroho, usiangushe Mungu, utaenda kujibu nini endapo hao kondoo wako watatawanyika. Manake hili jaribu linaweza likafanya hata kondoo wake wakaweza kuondoka na kutokumwamini tena, ndio kitu kama hicho. Mmoja kaandika bora wahamia kwa Mwakasege. Mwingine akasema kwamba yeye pastor ndo ache miemko. Mwingine akaandika ile kuchanganyikiwa, we kaa we baba ndo nini, mbona kama unauza sura ya kutokana na vitu vinavyoendelea. Mwingine akasema kwamba kazi ipo, mtumishi kazingatia engo na kujisnap. Sasa hapo watu wamemshangaa sana, kwa nini amejiweka wei kwenye nywele, amejiweka wei huku akiwa anaweka kichwa kushoto kulia. Mwingine anazingatia engo, mwingine akasema kwamba pasta unajiposti sana leo, kwani umepotea? Kwa nini unajiposti posti sana, kafanyaje? Hata hufanani maskini. Apostle, kuna miujiza huku, punguza basi filter kijana mwenzangu. Wangapi wamewahi kwenye comment kama mimi, kumbe huyu ndio mme wa pasta. Hatari sana pasta, kuna kitu hakiko sawa, ungetulia ukatafakari kwa kina, mkaribishe Roho Mtakatifu anene na akili yako. Ya wanampa ushauri kwamba kuna kitu hakiko sawa huku mtaani, maneno yamekuwa mengi sana, kwa vema akajaribu kunena na Roho Mtakatifu. Umeona hizi posti zake sio, anahitaji utulivu, shetani yupo kazini, ndio maana huwa tunaambiwa ukimya ni dawa. Wewe unafaa kuwa shemasi wake. Ushauri mzuri sana huu. Unaona kuna mtumishi wa kumkaribisha Roho Mtakatifu hapo. Mwingine akasema hapo kuna pasta kweli au mauzauza tu. Hebu atuache kidogo na upasta wake feki, atupishe tu mbinguni, watu tutaenda, tumechoka sana kwa kweli. Mwingine akasema mna hakika huyu baba ni mzima? Anauliza. Usitendeshe dhambi wewe, koma. Mwingine kaandika watu mliotoka kwa Damai hatuwataki tena hapa. Ila mtumishi amemaliza. Mai kafanya nije huku na siondoki. Kwa watu wanafuatilia kinachoendelea. Mwingine akaandika ukiona posti nyingi ujue moyo unavuja damu, unarukaruka tu. Mwingine sema bila mama mchungaji Rose usingefahamu hata skin care routine, usikute umeshamkosea, unajichekesha tu hapa. Mwingine akaandika kwamba uzinzi plus uzinzi Yesu anakaa mbali. Uzuri Yesu huwa anatoa muda wa toba, akiona unashupaza shingo anairuhusu hiyo dhambi watu waijue, ikijulikana ndio yanasema ya kusema. Mungu atuhurumie sana, tukaisema kweli tukiwa safi mbele zake. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anakaa mbali na wewe. Unafanya machafu Mungu anakuacha kama ulivyo. Afa akishakuacha kama ulivyo, unakuja unaumbuka sasa. Ukishakuja kuumbuka unakuja kupotea. Mwingine akasema kwamba anajiposti kila saa kama kapotea, kwamba anajiposti kila saa. Mwingine sema ila naanza kuamini maneno ya watu. Najua Pastor Rose angekuwepo around asingeruhusu ujiposti kama teenager hivyo. Kweli mwanamke mwenye akili ni muhimu sana kwa kile mwanaume. Mungu akaponye palipo haribika. Huku akitoa ushauri kwamba pengine labda angekuwepo Pastor Rose angemsaidia kutojisnap kama mtoto hivi. Inaonekana kuna umuhimu sana wa Pastor Rose kuwa karibu na huyu jamaa. Mmoja anasema wanaume wanavumiliwaga sana na wake zao, wanafichia udhaifu wao, ila siku mwanamke akichoka akisema basi kifuatacho ndio hiki, kama unakuwa umerukwa na akili. Yani of course mwanamke huwa anavumilia, ila ikifika wakati akasema basi, jua kabisa kwamba ndio imefika mwisho. Kazingatie kokoto. Mwingine anasema tu uvumilivu kidogo, atasema tu kinachoendelea, si mnaona wenyewe kashaweka way, na kama kamalisha sasa hivi kakoleza black kama Harmorapa kila posti kila muda. Mwingine akaandika kwamba baba mtumishi, kama posti ni zaheri basi jambo jema, lakini kama kuna jambo haliko sawa basi Mwenyezi Mungu akuvushe salama, akupe amani ya moyo na ustahimilivu. Yes, manake asiwe na post vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba so huyu ni baba wa kiroho kwa mtu. Mwingine akasema kwamba mbona kama umechanganyikiwa. Akisema pengine labda atakuwa amechanganyikiwa. Hapana, hajachanganyikiwa, ni vitu kama vya kawaida tu, wala hajachanganyikiwa, ni vitu vya kawaida kwa sababu tunaona mambo yamekuwa ni fire. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ana flex, ana brag au sio? Na kama unavyojua Apostle bana ni mtu ambaye anafanya vizuri na anatoa neno la Mungu na kanisa lake watu ni wengi kwelikweli, ambapo tunaona na jumla followers 352,000 akijiita Pastor Nick Shaboka PhD, madhabahu ya moto, prophetic teacher and author, au si eneo pia ni nabii. Huyu pia ni nabii. Kwa hiyo kwa wale watu ambao hawaelewi, ndio hivyo. Kwa hiyo tunaona posti dakika 15 zilizopita anaandika hello Arusha, mtume yuko mjini kwenu jioni ya leo tukutane Kisongo, au sio? Kwa hiyo ni vitu vinaendelea. Sef John mwingine sema namuona Pastor Rose kule mbele. Ehe, na watu wataenda leo, kazi ipo. Naam, suti iko mahali pake, watu wa Mungu, mvua mtumishi, au sio? Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.